Ukiwachana na hiyo shamba, nitawachana na wewe.
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Dr. Paul, hizi hapa ni zako, nimepewa na Dr.
Yes.
Teddy before atoke.
Na ameenda wapi?
Ameenda home, he said he has a family emergency.
Dr. Teddy is always having one emergency after another. How many patients are these?
Only five.
Oh, that's a good number. At least nitafika nyumbani mapema. You know it's not safe outside there. Hata you need to be careful. Chief Matata anasema mamba
Amerudi? Kai, si ataanza na mimi?
au mimi.
Kwa nini wewe?
Maybe mimi ndiye alikuwa anatafuta ile siku alivamia Mira. After all, si mimi ndo nitibu wale watalivamia.
Uko na point. So tufanye?
Okay, so as long as hayuko, let's live our lives. Akirudi we'll take precautions. So kesho tunaanzia wapi?
Those five patients, they need your attention. Hao wengine nimeachia daktari wa usiku, ni wale wa surgery na mmoja wa leg amputation. They are responding well to treatment, but unajua you have the final say.
Na ulikuwa umeshughulikia yule mama mwenye aliletwa juu ya food poisoning?
Yeah, ako sawa na she'll be discharged tomorrow.
Ah, okay. Oh, Lily. So kesho naenda kutembelea wagonjwa ngapi?
Kesho I have a fully packed day, so nitamaliza around kitu saa 9 because nataka kuanza na the new patients wenye Chief Matata aliongeza.
Na sasa mnaenda saa ngapi?
Saa 3 asubuhi.
Ah, hata by that time nitakuwa nimerudi. So you go.
Okay.
Nilisoma ile barua uliacha hapa na naona leo umekuja tuzungumze. Faa vizuri sana. Mimi nitakwambia usivunjike moyo. Kuvunjika mwiko sio mwisho wa kupika. Na ikiwa ni mipango ya Mungu, Josh, nakwambia utasoma. Mimi nitafanya bidii usome. Na sasa hii sio kwamba ati nitaanza itisha michango, nianze kuambia watu wasaidie nini, hapana. Mimi mwenyewe nitafanya juhudi zangu ili usome. Sawa? Na nitajaribu kuzungumza na marafiki zangu huko juu, angalau kidogo wasaidie hapa na pale upate kurudi shule. Na hivi sasa mimi mwenyewe ndo nitakupeleka shule.
Asante, Chief. Na pia ukipata kazi huku kwa village unaweza ni consider. Najua haitatosha kulipa fee, but at least itabuyia mom dawa na food. Sitaki arudi hosi tena.
Usijali. Hata nilionana na babako na akanambia kwamba kukutokea barua vyovyote hapa ni muite aje afanye, angalau apate kusaidia familia yake. Na pia amesema anataka kumfungulia mamako kabiashara hivi.
Hati?
Ndio.
Daddy?
Yes.
I'm amazed. I'm very happy. Hata kama sitaweza kwenda shule, at least familia yangu iko na amani.
Shule utakwenda, Josh. Shule nakwambia utakwenda. Lakini hivi sasa nataka ufanye kitu kimoja. Uache kushikana na hawa vijana wakora wakora wa mtaani. Nataka uwe kijana mzuri, endelea kuwa kijana mzuri hivyo hivyo. Na mtu yoyote akikutatiza, mtu yoyote akikusumbua, wewe njoo hapa uje uripoti, mimi niko hapa kwa sababu yenu nyote hapa kijijini.
Sawa?
Sawa, chief.
Si nimekwambia wewe ukae ndani huko. Huku nkuja fanya nini?
Bwana Chief, aka karumu kadogo mtu anaketi amejikunja mpaka magoti nafika kwa mdomo, huwezi pata usingizi.
Aha, kwa hiyo nkuja lala hapa.
Chief, huwa kuna kesi huku.
Huyu ana kesi nzito sana huyu. Na hii kesi hii ikiwa hatatoa fine atakaa ndani miaka hii 3.
Baba Jina, umekanyaga nani sasa? Mi naomba mwenye hii kesi asikubali hiyo fine. Ukae ndani hizo miaka 3. Pia usikie venye umekuwa ukifanyia familia yangu.
Nyamaza. Unaongea kama nani?
Huyu anaongea kama yule bwana pale ambaye ulikuwa unataka kumroga. Huyu ni mtoto wake wa kwanza. Na ulikuwa unataka kuchukua shamba yake na ulikuwa unataka kumroga kupitia uchawi.
Ati?
Ndio.
Chief, umesema?
Sasa iko hivi Josh, hii kesi wacha mimi nitaishughulikia. Na nitahakikisha babako amepata haki. Sawa? Nitaidhabiti kisawa sawa. Wewe sasa rudi nyumbani. Nafikiri sasa hivi babako yuko njiani anarudi.
Sawa, chief.
Hey, Baba Josh. Na si unakaa smart.
Niko smart.
Eh.
Nataka niende kwa chief.
Ehe.
Aliniambia leo kuna kesi nyingi na yetu ndio ya mwisho.
Na si umeanza safari mapema sana.
Sitaki nichelewe. Nataka niende nikae huko. Heri nikae huko kuliko yani ngojee.
Wacha nikuletee chai kunywa.
Usiletee chai. Keti kidogo tuongee. Hata unaweza ombea hiyo maneno kabla niende huko. Keti. Sasa asante kwa kunisamea. Najua nilikukosea na sitarudi kukuaibisha tena.
Asante kwa kuniondolea aibu Baba Josh. Saizi naweza tembea kijiji mzima bila kujifunika uso.
Kwanza unajua Andrew aliniletea pombe huko wakati nilikuwa nakata majani ya ng'ombe.
Na ukakunywa?
Mimi nikunywa, hata kama ni wewe unaweza kunywa ama kula kitu umepewa na Andrew.
Ah, Baba Josh. Najua Andrew huwa anatutafuta maneno na familia yangu, lakini Mungu atatupigania.
Hata mimi naomba sana nisipatwe na hiyo kiu ya pombe. Manake najua nikilewa tena utaniwacha. Na ukiniwacha tu hivi sijui nitaanzia wapi.
Sitakuacha, bora uachane na ulevi, tulea watoto pamoja.
Mimi naenda, sitaki kuchelewa. We piga mboga, nitakuja na nyama.
Umetoa wapi pesa?
Niliuzia Mama Kaleha nyasi na Napier grass ya 800. Nimekuwekea 500 pale kwa pilo yako. Sasa niko na 300 hapa.
Oh, ni sawa. We harakisha usichelewe kwa chief.
Acha niende. Na Cindy amefika?
Ah, bado, lakini masaa yake imekaribia. Atakuja tu.
Akichelewa umwendee.
Ni sawa.
Bwana Chief, nataka tuzungumze.
Yaani Andrew, huwezi ukaniacha nikanywa chai yangu na amani?
Bwana Chief, tafadhali naomba tuzungumze.
Andrew, kwa hiyo wewe unanicommand mimi bwana Chief? Eh? Unanicommand Andrew? Hey. Una nini?
Pole bwana Chief, naomba tuzungumze.
Yaani mimi na wewe. I hope sio kitu cha kunipotezea muda wangu mimi.
Ni kitu cha kusaidiana bwana Chief, mimi na wewe.
Kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita Gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa.
Ni juu ya hii kesi. Nataka tuzungumze, unisaidie.
Ndio maana nimekwambia tumsubiri Elijah aje hapa tuje tuzungumze, tusaidiane.
Sio hivyo Bwana Chief. Nataka kutoa pesa fulani, hii kesi uitupilie mbali.
Ah, kwa hiyo wewe unataka kunionga mimi?
Sio hivyo Bwana Chief. Sio kukuhonga, ni salamu za ndugu kwa ndugu. Wewe ni mtu mkubwa, siwezi kukusalimia mkono mtupu.
Andrew mwenyewe, eh? Hii wewe sijui umejipanga vipi na sijui hii kesi mkono wako unaweza ikaijaza vipi.
Huwa wanasema every man has a price. Sasa sijui utafika wapi.
Ah, kwa hivyo nikikupa any price wewe uko sawa, hata kama milioni 1.
No. Hiyo naweza kusema kwa upole, afadhali nifungwe maisha kwa sababu hiyo siwezi, sina.
Kwa hivyo wewe uko tayari kutoa ngapi?
Nikijaribu sana 30K.
30K pekee? Unajua nikifata sheria kisawasawa inabidi utoe 100K. Kwa sababu hiyo 100K 70% nitampa mwenyewe na 30 nitafanyia shughuli za hapa kijijini.
Naweza jaribu nitoe nusu ya hiyo 100K basi. 50K.
Sasa unaongea uko nayo hapa ama unaifuata nyumbani?
Niko nazo hapa kwa simu.
Ngoja, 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 ngoja. Maadamu uko nao kwa simu, nenda katoe hapo nje, halafu ukuje ulete hapa. Fanya haraka. Msubiri mwenzako hapa ameenda kujisaidia.
Sawa sawa.
Bwana Chief, ni
Pita huku.
nini hiyo?
Nimesema upite huku.
Situende tu.
Sijui unanielewa, pita hapa, kaa hapa.
Sile nini?
Kaa hapa, hapa, hapa. Pita, pita. Pita huku. Aya, sawa sawa. Nafikiri sasa tumetimia vizuri. Kwa hiyo Bwana Elijah, nataka uzungumze mwanzo wa hili jambo, ilikuwaje mpaka hapa tukafikia. Karibu.
Asante sana Bwana Chief. Mimi nilifanya kazi pamoja na Bwana Andrew kwa kampuni moja ya mzungu. Na wakati mzungu alikuwa anarudi kwao, aliuliza kila mtu ile zawadi anataka. Andrew akakimbilia kusema mtoto wake Robert apelekwe ng'ambo akamalize masomo na afanye kazi huko. Na mimi nikapewa shamba ile ambayo anapigania sahihi aninyang'anye.
Wakati mtoto wangu alienda kusoma ng'ambo, si wewe ulienda ukafundishwa kuwa vet?
Ndio nilifundishwa kuwa vet. Sababu mzungu alijua mimi napenda ukulima na ufugaji. Akanipea ile shamba ndio nifanye ufugaji hapo, na ninataka kufuga hata nguruwe. Na huyu anakataa na sijui kwa nini. Na hata alikuwa ameenda kwa Lands kubadilisha title deed yangu.
Wewe ulijuaje kwamba huyu amekwenda Lands alikuwa anabadilisha?
Yule mtu alikuwa anaandikisha hizo title deed wakati wa mzungu. Alipigia mzungu simu akamuuliza kama alibadilisha jina. Mzungu akasema kubadilisha jina. Ndio nikajua kuna utapeli ambao huyu alikuwa anataka kufanya. Mimi nataka haki.
Kwa hiyo ndio inamaanisha hapo chuki ndipo ilipoanzia.
Chuki inaanzia hapo, sababu huyu anataka kukwamilia kwa shamba langu na kuninyang'anya na sijui ni kwa nini. Mimi nataka haki.
Bwana Chief, yale maneno Elijah amesema hapa yote ni porojo.
Bwana Chief, huyu ni mwizi mkubwa wa miaka mingi sana. Aliibia tajiri wetu saa ya dhahabu ambayo alikuwa amepewa na babu yake kutoka ng'ambo. Ndio unaona hakuachiwa chochote. Na tukaitwa, tukafanywa search. Tukapita kwa machine. Huyu wakati alifika ikalia. Kuangalia saa alikuwa ameficha kwa makwapa.
Uongo. Hiyo Bwana Chief.
Nafikiri nimewasikia vile ulivyozungumza, vile mlivyoanza.
Mpaka mkafikia hapo. Sasa ni muda wangu wa kuzungumza. Uamuzi ambao niliotoa mimi, Bwana Andrew, utamlipa huyu Bwana Elijah mbuzi wawili, kondoo mmoja na jogoo mmoja, na hivyo vitu vikifuatiwa na shilingi 50,000. Nafikiri tumemaliza.
Bwana Chief, unaniruka?
Mimi nakuruka vipi wewe? Eh? Yaani wewe wataka kuchukua maisha ya mtu kwa shilingi 50,000? Yanakuingia akilini hayo? Wakati wewe unataka kumuua huyu yeye na mkewe, alafu familia yake uisambaratishe kabisa.
Hiyo 50,000 inapewa sahi.
Subiri, hivyo ndivyo nilivyoamua na hivyo ndivyo itakavyokuwa, na kama utaendelea nitakuchukulia hatua.
Haiwezekani Bwana Chief.
Mpe hiyo 50,000 hivyo mimi ndo nishaamua, ama nikuchukulia hatua. Mpe 50,000 haraka, ampe.
Bwana Chief. You can't be serious.
Elijah. Jambo.
Ah. Daktari, niko poa, habari yako?
Uko poa? Niko poa. Naona umetoka shopping.
Ah. Hii si shopping. Shopping ni ile unaingia duka kubwa ama supermarket, unachukua trolley ile kubwa, unasukuma. Ukiona kitu mzuri unachukua unaweka, ukiona ingine unachukua unaweka, alafu unaenda pale kwa kashia, unafanywa hesabu bila hata kujali maneno ya bei.
So, hiyo nimefanya sasa hii si shopping.
Ah, hii inaitwa pilika pilika tu ya mwananchi wa kawaida. Lakini ile kitu natafuta muhimu sioni nikipata hapa.
Ai, Elijah, kuna kitu unaweza tafuta hiyo soko kose kweli?
Ndio, natafuta maua.
Maua ya nini?
Ile inaitwa rosemary. Nipelekee Matilda sababu ya kunipenda.
Oh, rose flower.
Hiyo sasa rose flower.
Kumbe unaweza kuwa mzuri hivi.
Mimi ni mtu mzuri. So daktari, hata ni vizuri tumekutana hapa.
Yes.
Kuna kitu kinanisumbua. Unaona ule wakati nilikuwa kwa hospitalini, niliona unaongea sana kuhusu mambo yangu juu ya kukunywa pombe. Kwani hali yangu ilikuwa mbaya sana?
Elijah, hii maneno hatuwezi simama hapa tuongee. Wewe kuja hospitali tuongee.
Na nyinyi ni watu mmesoma madaktari. Mbona usiniangalie tu hivi, uangalie uone kama kuna mahali kuna shida?
Hapana. Wewe tafuta nafasi kuja hospitali, tukuweke kwa vipimo, at least tufanye test zote ndio tujue hali halisi.
Sasa wacha nikwambie siri. Mimi kwangu pombe nimeweka koma.
Koma. Si full stop.
Ah, full stop sasa.
Good. Sawa, wewe kuja hospitali na ukuje na Matilda. Asingoje alemewe ndiye akuje hospitali. No, sometimes it's just good to check up on yourself.
Ndio. Sawa, tutakuja.
Okay. Good. So unaenda nyumbani?
Nilikuwa naenda nyumbani, lakini napitia ile soko iko pale junction kwanza niangalie kama nitapata maua.
Ai, siwezi jua. Pengine uangalie tu pale junction.
Salama?
Sawa sawa.
Sawa, tutaongea. Ala, Andrew, ni wewe tena?
Nani mwingine? Ni mimi Andrew.
Na si kesi tulimalizia kwa chief. Mbona unanifuata?
Sasa umeenda kunianika kwa chief, si ndio? Eh? Vitu viliisha zamani, ulienda kuvifufua vya nini?
Andrew, twende tu pole pole. Uliiba hukuiba? Umejaribu kuchukua shamba yangu, hujajaribu? Uliiba saa ya tajiri wetu, hukuiba? Sasa ngoja kidogo. Wapi kondoo wangu?
So unaona umeshinda, si ndio?
Ndio.
Elijah, nikikupata kwa hiyo shamba tena, nitakata kata hiyo miguu.
Andrew, hauogopi? Ile warning ulipewa na chief.
Chifu ndio nini? Chifu ndio nini? Nakwambia wachana na mimi, Elijah. Wachana na mimi.
Andrew, mimi wasikutafutii maneno. So we wachana na mimi kabisa na familia yangu.
Nakwambia mara ya mwisho.
Ukiwachana na hiyo shamba, nitawachana na wewe. La si hivyo, hivi vita vitaendelea, havitakwisha.
Sawa, vitaendelea. Wacha niende nyumbani.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba,